Cheki mambo mupya. Songa songa hivi tuchukue ka selfie kidogo. Kuja kasi.
Unachukua selfie na nani wewe? Mimi I don't know you. Mbona unanipiga picha?
Madam, please.
Unataka kupeleka wapi picha yangu? Oh, nyinyi wenye mnapelekanga watu kwa wachawi.
Watajuaje ni mupya? Ah, watajuaje ni mupya?
Oh, sasa juu uko na simu mpya uende around ukipiga picha watu.
Ah, madam, come down, come.
Uwezi nipiga picha bila idhini.
Kuja.
Kwanza hii ni type gani?
Hii ni mupya.
So
So si lazima ujue hata type.
unanijua mimi? Unanijua mimi?
Nakuonanga tu.
So juu unanionanga unipige picha bila idhini yangu?
Please, hata at least kwa live nini screen saver.
Nyinyi ni wale mnapiga watu picha mnaenda kuwapeleka huko kwa mitandao bila idhini yao.
Nikuweke hapa. Hapana, hatunanga ubaya sisi. Kuja.
Mimi unipigi picha kwenye umetoka.
Please baby. Baby.
Kwenye umetoka.
Ah, baby, baby, baby.
Please don't abujubuju me. Ebu kwenye umetoka please, sikujui.
Please.
Na hizi simu sijui zinakaa please.
Come, come baby. Awe suka we come basi tupike na wewe, come tupike na wewe.
Alphonse Makokha Makacha,
Ndio mama.
Sema ndio mheshimiwa.
Basi ni mama tu.
Wewe hapa ni kotini, si nyumbani kwako, unasikia?
Okay.
Fanya heshima. Sema ndio mheshimiwa.
I surrender.
Sema ndio mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa.
unashtakiwa ya kwamba mnamo kati ya tarehe 9 na 12 ulipatikana ukiwa na mali ya wizi ambayo ilikuwa ni simu ya mkononi, na umekanusha hii mashtaka mara tatu. Leo utakubali ama utakataa?
Mimi nakataa mami.
Bado unakataa.
Wewe nimekwambia namna gani?
Bado nakataa. Aje?
Mami ni nani?
Si, ni mama tu najua nimesema.
Sema mheshimiwa.
Okay, mheshimiwa.
Kwa hivyo bado unazidi kukataa. Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Nakataa.
Mashahidi wamefika mheshimiwa. Shahidi wa kwanza?
Yes.
Wewe. Tuheshimu koti.
Ndio, mzee.
Yes.
Jambo.
Jambo.
Majina yako kamili?
Mimi naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nyangumi.
Nyangumi kiboko ya makofia.
Ya Makofia.
Nyangumi kiboko ya makofia.
Yes.
Wewe ni wa tene gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
Wewe ni Mkristo. Asante sana, utainua hii juu Nyangumi kiboko ya makofia.
Oh yes.
Inua juu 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 vizuri, weka hapo. Arudia maneno nyuma yangu.
Yes.
Mimi Nyangumi kiboko ya makofia.
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno ile mitasema mbele ya hii court ni maneno ya kweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Kweli kabisa.
Asante sana Nyangumi kiboko ya makofia.
Asante.
Bwana Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Yes.
Unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mimi nafanya kazi ya rejareja.
Reja reja. Endelea.
Yes.
Na unaishi wapi?
Mimi naishi huko Saurmoyo Estate.
Sauri Moyo. Tueleze nini kilifanyika ama unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Kitu mi nafahamu kuhusu hii case, mimi nilivamiwa nyumba ukafunjwa kama mimi iko ndani.
Ulivamiwa?
Alafu bitu akachukuliwa.
Nani walikuvamia haswa?
Ile watu libamia wakachukua vitu ikachukuliwa. Mimi akaenda kwa polisi akafanya reporting. Sasa kufanya reporting vitu ikaandikwa, polisi akaambia mimi hakuna kitu hawa naweza fanya saa hiyo, lakini mimi arudi nyumbani baada ya kupatia mi OB namba. Wakasema mimi arudi nyumbani au atafanya uchunguzi. Mahali hao atafikisha uchunguzi, kama atapata kitu yoyote mizuri au atarudishia mi report.
Ripoti. Sasa uliweza kuandika kila kitu ambao uliweza kupotea.
Kila kitu ambayo ilipotea mimi niliandika.
Baadaye nini kilifanyika?
Sasa baadaye ndio hawa alipigia mimi simu, akaambia mimi kuja hapa, iko vitu yako imepatikana hapa. Sasa kwenda huko ndio mimi akapata kweli simu yangu ilikuwa imepatikana.
Ukapata simu. Nini kilifanyika baadaye?
Sasa baadaye au baada ya hawa kuita mimi ndio hawa akaambia mimi sasa hawa tasitaki hawa, alafu mimi takuja kotini kutoa ushahidi.
Wewe uliweza kumuona ama kutambua mtu ambaye aliweza kuvamia ama walikuwa baadhi ya wale walikuvamia?
Kusema kweli mi bado tambua.
Sasa wewe uliona tu hapo.
Mimi tu bila hawa aliita mimi akatambua simu yangu ndio hiyo. Mimi akasema hiyo ni sawa sawa.
Hiyo ni sawa. Ule jamaa ambaye yuko pale unajua ni nani?
Sasa huko ndani ya police station ndio mimi nilikuta yeye.
Ni tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Nyangumi wa makofia.
Yes.
Wewe unanijua?
Mimi bado jua wewe.
Unijui, si ndio?
Yeah.
Kuna mahali nilikuuzia simu ama nilinunua simu kutoka kwako?
Bado nunua.
Hakuna. Kuna mahali ulinitengenezea simu kutoka kwako?
Bado.
Hakuna. Wewe ni nini na umekuja kuongea hapa kwa mahakama?
Si mimi nilireport na bitu yangu akapatikana, mi angefanya nini? Si lazima mi ukuje.
Lakini kwa ofisi uliandikisha mimi ndio nilikuibia.
Ami bado andikisha ati wewe ndio liibia mimi. Mimi niliandikisha vitu yangu, nyumba yangu ilifunjwa, vitu yangu akachukuliwa. Bas.
Period, si ndio?
Si ndio?
Basi sina swali lingine kwa huyu mami, sina swali lingine kwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine wa pili ambaye ni afisa wa polisi.
Eh?
Usirudie tena hiyo maneno ya mami hapa, sawa? Ni mheshimiwa.
Na wewe umekuwa mkali, kwani ulikula pilipili jamani?
Wewe wacha mambo ya kula pilipili ama ile kitu nilikula. Hapa ni kotini. Tufuate utaratibu wa koti, sawa sawa?
Kwani ni senator?
Huu ni mheshimiwa.
Ni senator?
Wewe utasumbua hapa.
Nauliza tu. Sawa sawa.
Ukielezwa kitu hapa fuata.
Tunaweza endelea na kesi.
Tunaweza endelea. Nilikuwa nauliza tu kama ni mbunge.
Shahidi wa pili, ndio.
Ni mheshimiwa wa koti.
Mimi Bangili Ali Parwako anaapa ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya koti ukweli, ukweli mtupu.
Bangili Albert wako unafanya kazi katika kituo gani cha polisi?
Katika Shauri Moyo Police Station.
Atueleze unachofahamu ama nini kilifanyika pale katika station yenu kuhusiana na kesi hii.
Iko mlalamisha alikuja. Akasema jumba yake amefunjwa na vitu yake ya jumba imebebwa. Na ikiwemo ilikuwa simu kati ya hizo vitu ambayo iliibwa.
Mkafanya nini kama afisa wa polisi?
Tukamwambia sisi atajaribu ile sisi ataweza tuone kama tutabata wahusika.
Katika uchunguzi wenyu nini kilitokea?
Baadaye ndo tukamwambia sababu alikuwa na simu, akampatia ile namba iko namba ndani ya simu, ukiwa nayo hiyo information wewe anaweza track hiyo simu. Ndio baada ya siku kadhaa sisi akapata kutrack hiyo simu. Na akapata mwenye alikuwa na hiyo simu, na sisi akashika mwenye alikuwa na hiyo simu.
Mlimshika. Unaweza tambua jamaa kwenye koti?
Ndio ya bwana Makokha.
Mlipompatana na yeye aliweza kukubali kuwa ni yeye amefanya yale makosa?
Alisema yeye hajaiba, yeye aliuziwa simu.
Lakini nyinyi mbona mkamshika? Yani
Tulimshika kwa kuwa alikuwa in possession of stolen property.
ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Ndiyo mheshimiwa, niko na swali.
Uliza.
Madam Police, nakuuliza namna hivi.
Ndo.
Wewe kuna mahali nilikuja nikanunua simu kwako?
Mimi hapana uza simu.
Hakuna. Wewe ni duka ya simu?
Sasa mimi atakuwa duka aje?
Nauliza, usinijibu, usinikuwe mkali please.
Mimi ni binadamu, mimi hawezi kuwa duka, uliza swali lingine.
Nakuuliza namna hivi. Wewe wakati ulipata hiyo simu, uliambiwa ni nani aliiba?
Hatujui mwenye kuiba, tulishika mwenye alikuwa nayo ambayo ni wewe.
Ehe. Mwenye alikuwa nayo.
Ndo.
Kwa nini hamkuweza kutafuta mwenye aliiba hiyo simu akakuja kuniuzia?
Sisi hawezi, sisi alitrack simu na akaimbata na wewe. Mwenye kuuza sisi ajui, sisi alifuata simu bahali iko na ni wewe alikuwa nayo.
And why should you go and track that guy to you don't bring me here to the court?
Wewe ndo atatuonyesha hiyo mtu sababu wewe anasema wewe hakuiba.
Simujui.
Wewe ndo uko na simu. Wewe atamtoa tu.
Sawa, sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Mshtakiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa mbele ya hii koti, koti imeonelea una kesi ya kujibu. Karani wa koti, unaweza kumuuliza mshtakiwa atajitetea akiwa pande gani?
Mshtakiwa?
Ni ule mkali mheshimiwa huyu.
Wewe acha mambo ya ukali hapa.
Ni sawa.
Sikiliza ile kitu unaambiwa bwana. Mshtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea.
Ndio. Ndio.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Yes.
Jinsi ya kwanza.
Enda tu pole pole, ndakusikia.
Haya, jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, hautaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Yes. Okay. Ndio.
Utajitetea. Na ukiwa na shahidi, unaweza muita ama waita.
Ndio.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, ujue utaapishwa. Utaulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka, pia utajitetea. Na ukiwa na shahidi, bado unaweza waita ama kumuita. Njia ya tatu, unaweza amua kupakia hapa ulipo, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Ndio.
Utajitetea ukiwa wapi?
Hapa hapa.
Uko na shahidi?
Niko na mashahidi.
Mashahidi. Mashahidi wangapi?
100.
Eh?
100.
Mashahidi 100. Wako wapi?
Unaweza kuwa serious, mashahidi 100 wako wapi?
Niko na mmoja sasa ule ambaye anaweza prefect kichwa yao mheshimiwa prefect.
Ule mmoja. Lakini sio 100.
Lakini wengi niko nao. Niko na wengine wengi mheshimiwa.
Sawa, tuendelee.
Huyo mmoja anaitwa nani?
Oh, ndiye kinyoka kwota.
Ondieki Nyoka Kuota. Asante sana.
Ndio.
Bwana Ondieki Nyoka Kuota?
Mheshimiwa.
Harakisha tafadhali.
It's because you don't understand mheshimiwa.
Wewe.
Haya, ukae kimya tafadhali.
Ni sawa.
Mzee?
Lakini wewe uita watu majina mengine ambayo ni naitwa hata unaweza niita Ondieki Nyuka Kwota ama uniite Badigidi bwana.
Okay. Mzee ndio upendi.
Sio unaona sasa wewe ndio unaweza ita mzee juu kipara imefika kwa mgongo.
Oh. Yako nayo ilifika kwa shingo, lakini tuendelee. Majina yako kamili?
Ndio. Gideon Ondieki Nyuka Kwota Olobaba Ngidi.
Ndio.
Ile majina iko kwa kitambulisho tafadhali.
Gideon Ondieki Nyuka Kwota. Lakini katika kwa mbogi ya kile wananiita Mangidi.
Haya.
Unaelewa hiyo?
Haya, hiyo
Mbogi sasa hizi mbogi ni nini?
Mbogi, si ile wasesi wa tuna cool down pale pa area nini ya kile.
Huyu mzee amejipanga, huyu amejipanga.
Wale ma boys club.
Hebu toa ushahidi ambao utamsaidia huyu.
Wewe una boys club?
Si amekuita kama shahidi wake.
Ni mzee lakini ni boy.
We, kaa kimya, kaa kimya tafadhali. Asante sana. Gideon Ondiek Nyoka Kwota.
Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Wewe ni wa dini gani?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Tainua tu juu.
Ndio.
Ainua vizuri.
Ndio.
Urudia maneno nyuma yangu.
Nitarudia.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kwota.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno ambayo nitasema mbele ya hii koti.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Lakini watu na ulimi mzito, lakini anyway.
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Gideon Ondiek Nyuka Kwota ndio mimi hapa.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara mashuhuri na niko pia na ile imenileta hapa ni kwa sababu niko na kampuni ya communication. Mimi na deal mambo ya media na mambo ya communication. Kwa hivyo niko na kampuni Kwota Logistic Company Limited ambayo iko under Kwota Group of Companies.
Na unaishi wapi?
Kuishi hiyo sasa ndio complicated zaidi, sababu kama sasa hivi nimetoka Runda, kesho nitakuwa natoka Kileleshwa.
Wewe sehemu gani unaishi? Umetoka wapi?
Mimi naishi na program.
Sema tu sehemu ambayo unaweza patikana.
Pale ambapo unaweza nipata leo.
Ndio.
Nikitoka hapa naenda Karen.
Sasa unaishi Karen.
Hata Karen ni kwangu.
Ni mtaa huu wa Nairobi lakini.
Wa Karen, niko Nairobi.
Nairobi. Tuendelee na
Lakini juzi alitoka State House.
Sawa sawa. Wewe.
Nasema tu ipathi zile alikuwa anaenda.
Wewe ndio yeye. Kwani sasa wewe umeita shahidi tena, wewe unataka wewe ndio uongee?
Sawa, sorry.
Basi tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo ilitokea tarehe 8.
Kuhusiana na hii case, one of my company alikuwa amepatiwa tender na Internet Highway Services.
The Internet Super Highway Services.
Super Highway Services ya kuweka fiber. Unajua sasa tumesema kitu ya kwanza ni connectivity, everybody should be connected to internet.
Yeah.
So nikapewa hiyo tender, mimi ndio alikula hiyo. Na niko na wafanyikazi yangu ambao nafanya hiyo kazi.
Sio kukula, unasema kukula inamaanisha siku nzuri.
Kopata.
Ulipata.
Ulilipa ama
No, kopata.
Kupata hiyo tenda.
Alipata tenda.
Niliingia kwa tendering and tendering committee kanichagua kama mmoja wale wanaitumwa Kilifi.
Ukapata. Tuendelee.
Wengine walitumwa pande nyingine ya Kenya.
Endelea.
Sasa siku hiyo inataja tarehe 8, si ilikuwa tuko pande pande ya Kilifi.
Endelea.
Na I can tell you that hata Makokha, the man ambayo yuko pale, tulikuwa na yeye Kilifi.
Yes.
Ye ni nani?
Na uambie vile tulikuwa na ule Josephine ule wako ule. Ule msichana
Sasa
Wewe.
mlipigwa picha naye kwa picha.
wewe
Sasa wewe ngoja.
Umwambie hiyo yote ndio
Wewe umeita huyu kama shahidi wako.
Si ndio?
Lakini sasa hata hutaki aongee, wewe ndio unaongea. Sasa uliita shahidi wa nini?
Nilikuwa tunamwambia seme hizo zote ndio asisahau.
No, unaweza kukaa kimya kama unataka ushahidi utolewe.
Naona huyu
Na ule msichana ulikuwa umesema ati nipewe, mimi nikakataa.
Sasa
Usiseme hiyo. Hiyo wachana naye.
sasa unaona mwaga mtama kwenye kuku
lakini
Sawa baba.
wengi.
wewe uko nomo kabisa.
Niko noma mami, nimewacha.
Huwezi kufunga mdomo.
Sasa huyu ni mambo gani anaongea?
Wacha ninyamaze.
Sawa.
Sa tulikuwa pamoja na yeye na in fact don't worry about him.
Wakati wako utafika kuongea wewe. Umesema yeye ni nani kwako?
Yeye ni supervisor.
Aha, kwenye kampuni yako.
Ile kitu ako nayo ni mdomo mrefu na kuamini anajua kila kitu. So usijali sana.
Endelea, endelea. Sasa ukasema kuwa mkaenda
So tukaenda pamoja mpaka Kilifi. Him being my supervisor, tulikuwa tunakaa in the same hotel. Na at no one given time, hiyo tarehe 8, hiyo nyumba ilikuwa inafunjwa. Makokha alitoka kwa hoteli, tulikuwa pamoja na yeye na hata maji nathibitisha kwamba tulikuwa pamoja, na hata ukienda kwa photos
So unajaribu kudhibitisha kuwa yeye na hiyo siku hakuwa.
Utoe hizo picha.
inaonyeshana mpaka, unajua inaonyeshana mpaka date ya picha siku ile ilipigwa. You can look at the pictures.
Huyu ni wewe hapa.
Ndio.
Na wewe.
Muoneshe mpaka ile nilikuwa na mzungu, mimi nikamkataa.
Wewe si unyamaze.
Nilikataa huyo mzungu.
Kaa kimya.
Sawa.
Huyu ni wewe hapa? Na hao warembo pia ni pia witness.
Usione warembo wewe na wewe pia unataka kuwa kama ule unamwaga mtama kwenye kuku wengi.
Ni yale ambayo naona hapa.
Sasa wachana hawa ni wazungu walikuja kupost na mimi.
Na ni mimi si wewe.
Tupigwe. Sasa ni hawa ambao unaona tuko hapo, unaona Makokha hapa akiswim.
Sawa, sawa.
Ako na nguo zote.
Ningependa tu uangalie kama exhibit.
Hajazoea kuswim akiwa na nguo, so ilibidi
Huyu ni wewe?
Ngoja nikuje.
Wewe.
Nakwambia kama ni mimi.
Hata aliswim na nguo zake zote. Aliingia kwa bahari.
Sasa hizi nguo amevaa, suruali ndefu ni ya kuogelea kweli?
Sasa hiyo ndio alikuwa anaogelea nayo.
Niliambiwa paika si mbaya mheshimiwa.
Hiyo si baika, hiyo ni suruali ndefu.
Si baika. Amevaa trouser. Lakini ni vile maisha ameishi. Hata kuna time alitaka kuingia na koti, nikamwambia kwanza kitu ya kwanza koti ulikuja nayo pande hii ya nini na vile joto iko mingi. But is my young boy.
Sawa sawa.
Na ni kijana ambaye naweza kuambia.
Ni sawa.
Tuendelee.
Sawa, asante asante. Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti? Huyo jamaa mbona
Mimi namtambua Makokha. My supervisor.
Yes.
I know him.
Na mheshimiwa, pia hapa kunayo exhibit ambayo iko hapa ambayo ni ile simu ambayo aliweza kukamatwa nayo ambayo utatumia hapa kama exhibit kwenye hii koti.
Hiyo sasa hii mambo ya simu Makokha husiki kabisa.
Sawa sawa. Mheshimiwa, ni hayo tu.
Ama innocent.
Una swali kwa ushahidi wako?
Kwa bosi yangu.
Nakuuliza una swali kwa shahidi wako. Si umemuita
Naweza muuliza tu moja.
Muulize.
Niko na bosi.
Ndio.
Mimi wakati ulienda na Wanjiku, mimi ulisikia nikiongea?
Sasa wewe ni mambo gani
Alikuwa anaenda na Wanjiku kwa pitch. Kwa pitch mheshimiwa.
Sasa, Kwa beach unakutana na watu mingi wewe na
Sasa huyo Wanjiku unamleta hapa kufanya nini?
Nani anamtaka kumuona hapa?
Okay,
Si uulize maswali ambayo yatakusaidia kwa hii kesi.
Okay, na Nyambura ulikuwa unampeleka wapi basi?
Sasa baada ya Wanjiku tena Nyambura.
Sasa akimaliza hiyo sasa
Alikuwa na wawili, mheshimiwa, alikuwa na
Na wewe ulikuwa na wangapi?
bado ataje mwingine anaitwa Mwanaisa.
Wewe ulikuwa na wangapi?
Nilimwomba mmoja akaninyima. Sasa ningefanya aje?
Ukamwambia kupatie msichana moja.
Akaninyima.
Kwani wewe ungejitafutia?
Ningeweza tu lakini mistari ndio sikuwa nazo.
Mistari gani?
Za kumtupia huyo mama.
Umemaliza maswali?
Nimemaliza mami.
Naomba tu mumsamehe sababu hiyo pale Kuvunja nyumba hakuhusika.
Asante mzee. Wewe na wewe toka. Si umemaliza ushahidi?
Asante kwa
Sasa wewe ndio unaambia koti vile itafanya.
Muangalie hii kesi vizuri vile inatakana.
Heshimu koti uondoke. Wewe tafadhali ondoka nje.
Na mjue Makokha na bibi na watoto saba.
Waambie bado mimi ni mtoto.
Mzee, hebu jitetee tusikie koti.
Mama.
Tumia jina mheshimiwa tafadhali bwana.
Sorry.
Nakupa hii nafasi ujitetee.
Sasa You know, sawa.
Ngoja. Nataka majina yako kamili na unafanya nini na umetoka wapi?
Kwa majina Very briefly.
Very briefly. Ni usikale hapa kunisumbua.
Kwa majina naitwa Alphonse Makacha Toto Makokha mheshimiwa.
Kazi?
Kazi nafanya kwa hiyo kazi ya nani ya Ondiek mheshimiwa. Na mimi hiyo siku mheshimiwa, mimi nilienda tu kununua simu, kumbe sikuwa najua ni ya wizi mheshimiwa. Na hiyo siku mheshimiwa ndio tulikuwa tunaenda wapi? Tulikuwa tunaenda huko Kilifi mheshimiwa. Na mahali ya kusema ati mimi ndio nilichukua niliipa simu, mimi sijui kama nilinunua simu ya wizi mheshimiwa. I don't care. Ni hiyo tu mheshimiwa.
You don't care?
Sikujua mheshimiwa.
Wewe unajua Kiingereza?
Kitoko tu mbalimbali.
I don't care ni kusema nini?
Sijui, sikujua. Sikujua kama nimenunua hiyo.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka unaomba koti imchukulie huyu mshtakiwa hatua kali za kisheria mheshimiwa.
Si nimeongea.
Kwa kuwa Kwa kuwa alipatikana na simu ambayo sio yake mheshimiwa, na ni simu ya wizi. Ningeomba koti hii mheshimiwa iweze kusikiza wale ambao wamekuja kama mashahidi na imchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia kama hizi. Wajue kuwa ukienda kununua kitu lazima upatiwe risiti na kila kitu ili mambo mengine yasitokee pale mbele. Asante.
Mshtakiwa.
Mama.
Kulingana na ushahidi na pia kujitetea kwako, na pia umeweza kuleta shahidi ambaye alikuwa ni wa upande wako kuja kusema vile ilivyokuwa siku hiyo.
Baya.
Kulingana na ushahidi inaonyesha kweli wewe haukuwa pale katika scene of crime, pale uhalifu ulitendeka.
Ma. Good.
Ndio.
Utanyamaza?
Nitanyamaza mama.
Na hivyo hii shtaka la ukipatikana ukiwa umeiba simu, hilo limetupiliwa mbali. Nimelitupilia mbali.
Wow.
Lakini hapa ambapo inasemekana ulikuwa na simu ambayo ndio hii na ni mali ya wizi, hiyo ni kosa. Na koti hii haitasita kukuchukulia hatua kali, kwa sababu kitu kikiwa kimeibiwa mahali na unakuja unauziwa na unanunua, pia wewe unahesabu hata wewe ni mwizi tu, kwa sababu hakuna. Kwa nini usiende dukani ununue? Kama ni simu ununue, unaletewa simu, pengine hata ni mtu ameuawa ama mtu amepigwa na nini na wakora, simu ikachukuliwa, wewe unakuja unauziwa bei rahisi na wewe unanunua. Kwa hivyo koti hii imekupata na hatia ya kosa hilo la kuwa na mali ya wizi na imekufunga kifungo cha mwaka 1.
Mama, si mngenihurumia tu kwa sababu hata mimi sikuwa na maneno.
Nimekuhurumia maana ningefuatilia kweli ushahidi vile umetolewa, ningekufunga hata miaka 5.
Ungenihurumia tu sote tu. Mheshimiwa, ungenihurumia tu sote tu mheshimiwa.
Kupatikana na mali ya wizi, sikia. Wacha kubishana na mimi.
Sitabishana.
Kupatikana na mali ya wizi ni kosa mbaya sana, maana wewe ndio ina encourage waizi wakaibe waje wakuzie.
Ungewacha tu basi unifunge hii moja na hii moja, usinifunge mheshimiwa.
Ndio nimekwambia nimekufunga kwa sababu ya kuwa na mali ya wizi. Lakini hili kosa lingine la wewe kuambiwa ulikuwa
Wacha kupishana na mimi, nakwambia.
Sasa huyu atasaidikaje?
It's okay, mheshimiwa, it's okay.
Askari, unaweza kumtoa. Kama ukuridhika na uamuzi wa hii koti, rudisha apili.
Na niko na watoto
After 14 days. Rudisha apili.
Apili nini? Apili ni kusema nini?
Kurudisha kesi upya.
Nikuje na pilipili ama
Yani unarudisha apili kupinga huo uamuzi umetolewa leo.
Wacha niongee na mtu. We are compensating. We are Mama.
Compensating nini?
Sasa ngoja niongee tu na mama nimalizane.
Siku 14 rudisha apili.
14 hours. 14 hours ama days, mami. 14 years.
Mami ni nani sasa?
Huyu askari nani? Huyu ni